Sahlan wa marhaba bikum mtazamaji mahali popote ulipo, ni siku nyingine tena nasema karibu kwenye YouTube channel yangu, na kama huja subscribe basi na kusihi tu ufanye hivyo ili uwe wa kwanza kabisa kupata video ninazo ziposti hapo. Jina langu ni Salma binti Athmani. Moja kwa moja siku hii ya leo tutakuwa tunazungumzia kisa kimoja kilichofanyika maeneo ya Pwani na kiliweza kuzua mambo mengi sana, kisa ambacho kiliweza kugonga vichwa vya habari, hali kadhalika pia Wakenya na hata watu wengine kwenye mitandao wanaendelea kuzungumzia kisa hicho. Ni kisa gani hicho? Kisa chenyewe kinaenda hivi: kizaazaa baada ya mwanadada kumfumania mamake katika nyumba ya mchumba wake. Kizaazaa baada ya mwanadada kumfumania mamake mzazi katika nyumba ya mchumba wake. Hicho ndicho kizaazaa kweli. Uliambiwa ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Sasa haya ndiyo ya Firauni. Mwanafunzi wa chuo kikuu amemfumania mamake mzazi katika chumba cha mpenzi wake Tana River. Binti huyo anasemekana kutoka Malindi na kusafiri hadi Tana River, eneo la mpenziwe, ili kumtembelea mpenzi wake. Mamake binti huyo anasemekana kutoroka kutoka katika eneo la kisa baada ya utulivu kurejeshwa na mwanamume husika. Eneo la mapenzi katika kaunti ya Tana River. Alafu eneo lenyewe linaitwa Mapenzi, yani hapo mahali alipofumania kunaitwa Mapenzi, eh? Kwa hivyo eneo la Mapenzi katika kaunti ya Tana River ilishuhudia mkwaruzano wa mapenzi kati ya mwana na mamae baada ya binti husika kumradhi, baada ya binti husika kukaribishwa kwa nyumba ya mpenzi wake na mamake mzazi aliyekuwa amejifunga kitambaa. Tunazungumzia taulo hapa. Ehe. Sasa basi binti yule anasomea katika shule ya mafunzo ya udaktari nafikiri, kama huduma za afya katika chuo kile kilichoko kaunti ya Kilifi eneo la Malindi. Akaweza kutoka, anasema anaenda kumtembelea mpenzi wake kule eneo la Mapenzi kaunti ya Tana River. Alipofika Tana River akabisha mlango, lakini akashtuka sana kwa sababu aliyetoka kumfungulia mlango ni mamake mzazi akiwa amejifunika taulo kutoka kwa ile chumba ama nyumba ya mpenzi wake. Sasa yule binti alishtuka sana, na hapo ndipo alipoanza kupiga kelele na zaazaa likaanza kushuhudiwa. Binti huyo aliyepewa na jina la Esther Soni ambalo si jina lake kamili na ambaye ni mwanafunzi wa chuo kikuu anasemekana kusafiri kutoka Malindi ili kumtembelea mpenzi wake aliyekuwa akiishi Tana River. Soni aliyesafiri bila kumjulisha mpenzi wake alifika asubuhi mapema mwendo wa saa 12 hivi, asijue lililokuwa likimsubiri katika nyumba ya mchumba wake. Anasema alikuwa anamsurprise mchumba wake, kwa bahati mbaya akasurpriseiwa yeye. Sasa inasemekana kuwa Soni alipokuja kubisha mlango, mamake mzazi ndiye alifungua mlango akiwa na kitambaa, na hapo ndipo kizaazaa kikazuka kati ya wawili hao. Kulingana na jirani Saada Hassan ni kuwa Soni alianza kucheka kwa kejeli na kisha kumuuliza mamake ni nini alichokuwa akifanya katika chumba cha mchumba wake. Kama alivyonukuliwa jirani hapa alisema mamake alikuja nje na kisha kumvuta binti huyo ndani ya nyumba na kisha kufunga mlango na ndani ili ajaribu kutuliza mambo. Tulisikia malumbano ndani ya nyumba, mama huyo akijaribu kumweleza binti yake kilichojiri, Hassan alisema. Wawili hao wanasemekana kukabiliana wakiwa ndani kwa chumba hicho kabla ya jamaa aliyekuwa akizozaniwa kutuliza mambo katika wawili hao. Wanawake wawili wanasemekana kuingia katika chumba hicho baada ya kusikia utulivu umerejea, wakitaka kujua ni lipi lilikuwa likiendelea. Jirani hapa aliweza kunukuliwa. Kwa sababu kulikuwa na utulivu katika chumba hicho, wanawake wawili waliingia ndani. Muda mfupi baadaye, Soni akaanza tena kupiga mayowe akimtafuta mamake huku akiapa kuwa angemuua. Jirani akasema. Mamake Soni anasemekana kutoroka mambo yalipoonekana yameanza kutulia na mvutano kati yake na bintiye kutulizwa. We. Hey. Mnaambiwa mkienda kwa wapenzi wenu semeni call, ask if he is there ama hayupo, ili ajipange. Jamani, tulikuwa tunazungumzia mada hiyo kwa TV siku moja. Kama unataka kuenda kwa mpenzi wako, piga simu, tuma ujumbe, mwambie unaenda ili ajipange. Sasa mwanafunzi huyu wa chuo kikuu alitoka moja kwa moja mpaka kule Tana River, lakini akampata mamake mzazi.
Sasa swali ni je, huyu mama alikuwa anamjua huyu mchumba ni wa mtoto wake ama alifanya pasi kujua? Na huyu bwana, huyu mchumba mwenyewe alifanya akijua anakula mama na mtoto wake ama alifanya akiwa anajua sijui nini, wanaume shida yenu iko wapi? Yaani mtanisamee, lakini mnajua hata sina la kusema. Sijui kama kisa hiki kingekufanyikia wewe mtazamaji wangu mpendwa, ungefanyaje? Umpate mchumba wako na mamako mzazi, yani wamekesha usiku kucha. Hey, maana alifika saa 12 za asubuhi akapata mama amejifunga taulo hapa, ngongongo, amebisha mlango unafunguliwa, ni mama mzazi. Yani kumaanisha shughuli imepita, mchezo umeisha, bado tu goli nafikiri lifungwe ama lisifungwe. Ingekuwa wewe mtazamaji wangu ungefanyaje? Wewe ndio umeenda alafu umepata mamako mzazi na mchumba wako. Tuma maoni yako kupitia hapo chini ya hii video moja kwa moja tuweze kuambizana kujua je, kuna umuhimu wa kama tunaenda kwa wapenzi wetu tuwataarifu ama tuende tu atakalotupata yatupate, ama unasemaje? Ama wewe ungekuwa wewe huyo mama ndio umefumaniwa ungefanyaje? Ungekuwa wewe mwanadada ndio umeenda umefumania mamako na mchumba wako ungefanyaje? Jina langu ni Salma binti Athmani, nasema shukran sana na kutakia utazamaji mwema wa YouTube channel yangu.